Bwana, kama unavyofahamu Bongo 5 nimejikita zaidi kwenye masuala ya burudani na leo tumepata wadau wakubwa sana kwenye industry ya burudani Tanzania, hasa hasa kwenye swala la muziki na wasanii. Washikaji wanaitwa Stranded Vibe, right? Wamekuja Bongo 5 leo kwa ajili ya matukio kadhaa ambao wanataka kuongea na Watanzania pia na watu wetu wa Bongo 5. So tawakaribisha wajitambulishe, alafu tuambie ni kitu gani ambacho wamekijia hapa Bongo 5. Mimi naitwa Elmando. Endelea kuwa nasi. Ngoja tuwashikilie washikaji ili wazungumze kidogo kitu ambacho kimewaleta Bongo 5. Mambo vipi?
Poa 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 poa.
Poa ndugu yangu.
Kabisa.
Sawa. Mimi naamini ni mara ya kwanza kuja Bongo 5 na kuzungumza hapa. So itakuwa vizuri zaidi ujitambulishe kidogo wa kufahamu ni nani na labda ujieleze kidogo kwa nini uko hapa.
Shukran sana. Kwa majina naitwa Kasu Henry. Mi ni manager operations na client management Straight Up Vibes. Na leo sijaja peke yangu, nimekuja na mwenzangu ambaye ni partners wetu wa event yetu ya Summer Amplified ambao ni Big Step Consultancy. Nimekuja na Marilyn ambaye ni partners wetu, ni mwakilishi wa partners wetu katika event ya Summer Amplified.
Okay.
Yes.
Can you introduce yourself?
Okay, thank you. My name is Marilyn, and I'm the operations manager for Big Step Consultancy here in Tanzania.
Okay.
Yes.
Kama ulivyojitambulisha unatoka Straight Vibe, right? Na tunafahamu watu wengi wanafahamu tukio kubwa linaenda kutokea ambalo anakuja msanii kutoka Nigeria, Kizz Daniel. So mimi naamini hilo ndo ambalo ni kitu kikubwa sana ambacho kimekuleta hapa. Unaweza ukaelezea kidogo kwa nini Kizz Daniel na imekuwaje mkamapproach kuja kutoa burudani Tanzania?
Okay, kwanza kabisa event yetu hii ya Summer Amplified tuliifanya last year, mwaka jana tuliifanya, ilikuwa inaitwa Amplified ambapo tulileta, yes, mwaka nakumbuka tulileta wasanii kutoka Nigeria, tulimleta Joeboy, tulimleta Singer pamoja na World, na kulikuwa kuna wasanii pia kutoka hapa Tanzania local. Yeah, so this No, hapa no, ilikuwa ni kuna walikuwa wasanii watatu from Nigeria na hapa tulifanya msanii mmoja if not wawili, ilikuwa Ruby I think na mtu mwingine nimemsahau.
Kutoka South Africa, right? South Africa.
Yeah. So lakini mwaka huu tumekuja kivingine, tumekuja kwa style ya summer na tumekuja kuiamplify zaidi. So this time inaitwa Summer Amplified. Yeah, na umeniuliza kwa nini Kizz Daniel. So Kizz Daniel sasa hivi is one of the top artists hapa in Africa and worldwide as well. Na pia nyimbo yake hii ya Buga ambayo imekuwa kama ni anthem, ni kama summer anthem. Buga ni nyimbo ambayo kila mtu anaipenda, kila mtu anasikiliza, kuanzia vijana, wazee, watoto and so on. So tukaona kwamba this is an opportunity for us na pia kuwapa Watanzania another experience ya kuwa amplified na kuenjoy summer vizuri zaidi. Na vile vile Kizz Daniel tushai kumleta, tulimleta ilikuwa 2015 nakumbuka, ya tulikuwa tuna Ciroc ile vodka kama unaijua brand, walikuwa ndo wana launch nani vodka yao hapa in Tanzania. So sisi tulifanya nao ile event na tukamleta Kizz Daniel for the first time. So this time ni I think it's going to be his second time kuja Bongo.
Talking about Stranded Vibe, ni washikaji ambao wamekuja kubadilisha atmosphere ya Bongo kuhusiana na ujio wa wasanii. Zamani tulishe kuzoea labda mafiesta manini, lakini nyie mmekuja kitofauti sana kwa ajili ya kudeal na wasanii ambao wako nje. Kwanza mi naamini moja ya swali ambao mnaulizwa sana ni why Eastern artist? Why Western Africa artist? Nigeria, maybe South Africa kidogo, lakini sana sana ni from Nigeria. Kwa nini watu wana nahisi hili swali mnakutana nalo sana, eh?
Ni kweli. Kwanza sisi Straight Up Vibes, we are culture creators. Okay, we are culture creators. We yani we try to make people and teach them new cultures from different areas of the world. Umeelewa? So and we're all about creativity. Umeelewa? So umeniuliza why wasanii from West. Okay, sisi tushafanya events nyingi, tushaleta wasanii wengi na sio wasanii wa Western Africa tu, Nigeria. Tumeshaleta wasanii from South Africa, tumeleta wasanii from Kenya, lakini as we all know, from the western side of Africa Kule Nigeria they're doing very very good kwenye upande wa music na entertainment. So even we see hata when they come, even kwenye performance zao, hata wakiwa wamesafiri na nini, the way they do their performances are really really good, and yani naweza nikasema wameiteka tasnia ya saa ya mziki for a very long time. So sisi kuwaleta haimaanishi kwamba tuna base tu maybe upande mmoja. No, tunawaleta ili iweze pia ku create opportunities kwa wasanii wetu wa ndani, umeelewa? Kwa sababu through these events na hizi concerts tunazozifanya, wasanii wengi sana wameweza kufaidika na kuweza kufanya collabos na nini and so on.
Sawa.
Yeah.
Last time mimi I think kwenye press yenu nilihudhuria na content nilichukua, lakini pia sisi kama wadau pia kuna baadhi ya maoni na comment za watu tunazichukuaga kama ni vitu fulani vya kujifunza na kuvifanyia kazi. Katika kitu ambacho mshikaji alikuja jamaa wa Mona Lisa, right? Mona Lisa?
Yes, alikuja lakini hatukumleta sisi Straight Up Vibes.
Ah, okay. Ilikuwa ni Fireboy, World,
Yeah, Fireboy. Yeah, no, hiyo ambao unaiongelea ya Amplified ilikuwa ni Joeboy, ilikuwa World na Singer.
Joeboy, yes. Na Singer. Okay.
Yes.
Ni kwamba wakija company kutoka Tanzania, wale wasanii wa support ambao wanasupport wageni wanavyokuja, sana sana hawachukuliwagi wale A-list top. Labda mnanyie mnachukua washikaji ambao mnafahamiana, pap, Ruby njoo hapa bwana, wewe mwanetu kaa hapa, au nani njoo kaa hapa. Inakuwa ni ngumu sana, watu wanatamani kuona angalau, Tanzania ni moja ya nchi ambaye wasanii wao wanapendwa sana, wale wasanii local artists wanapendwa sana, lakini sasa inakuwa ni tofauti. Tunataka tufahamu labda kitu gani ambacho mnakihisi ni tukio cha mambo watu wa kujifunza na nini nini ambacho Watanzania na artists wa kibongo wajifunze, tujaribu kuweka sawa, wajifunze nini kutoka kwa hawa mpaka wao kwenye matamasha kama hawa washiriki.
Okay, naweza nikasema one of the things ambazo ni very key ni exposure. Umeelewa? And pia branding yourself. Umeelewa? Nikisema exposure namaanisha kwamba wasanii wengi wa ambao from West Africa especially sasa hivi wanapata sana show za nje, kwenda kufanya shows nje na nini na nini. So msanii ukishajiweka, yani when ukishaji brand hivyo kwamba you can do shows hata nje ya nchi na nini, hiyo inakusaidia, umeelewa? Hata ukienda nchi za watu kufanya show, they take you, wanakuchukulia kama msanii mkubwa na nini. Hata wasanii wa ndani wa hizo nchi wanakuwa wanaweza wakakuomba collab mkafanya kazi and so on, umeona? Lakini pia vile vile ni msanii mwenyewe the way unavyojiweka, umeelewa? Even the way you mingle yourself maybe with the crowd na so on. Yani unatakiwa uwe mwenyewe ujue kwamba this is my brand and this is how I portray my brand. Umeelewa?
Sawa. Ni connection gani ambayo nyewe mnaiweka kati ya hawa wageni, okay, na wasanii local artists, yani ili angalau wakipata, so nyinyi ni wadau wakubwa sana, kuna kitu mkikifanya na hisi link itakuwa kubwa.
Yes.
Nini mnakifanya kuwa link up na washikaji ambao wanakuja, mfano Kizz Daniel anakuja, alishakuja kina Fireboy kina nani, hawa washikaji zetu kutoka Bongo hapa, mna link up vipi? Au wakija wao wajiongeze?
Okay. Basically unajua sanaa the way ilivyo. Sanaa kwanza lazima wewe mwenyewe mtu wa kujiongeza. Umeelewa? Kwa sababu sisi kama sisi what we do is tunawaleta wasanii kutoka nje and tunawa engage pamoja na wasanii local artists, umeelewa? Usually kabisa the connection the way inavyotokea, kwa sababu wasanii kama wasanii wana management, umeelewa? Msanii wa kutoka Nigeria akija anakuja na management yake. Hapa Bongo pia wasanii wanakuwa na management zao. So basically ile connection between them sisi huwa it's between wasanii wenyewe, umeelewa? Kwa sababu mfano naweza kukupa mfano, let's say wasanii during the show, au sio? Show maybe ndio inaendelea, tuna backstage kwa usually waga inakuwaga ni backstage, wasanii wote wanakuwaga during the, wako backstage pale. So usually mara nyingi muda ule ndo pale wasanii ambapo wanakuwaga wanatengeneza connections, au sio? Kuongea, kuwasiliana, kubadilishana contacts nini. Na mara nyingine inakuwaga sisi tunamleta msanii, lakini wasanii wanakuwa tayari anakuwa ashakuwa na communication na huyo msanii anayekuja. So usually inakuwa kama sisi inakuwa kama labda tunamrahisishia tu, tunamleta wao wakikutana, labda kama walishaanza communication tayari, washafanya kazi, maybe wanafanya tu video Hivyo. So mara nyingi inakuwa, na naweza nikasema sasa hivi wasanii wetu wa Tanzania wako very exposed sasa hivi hata kwenye kutafuta kazi na nini, collabs, yani tayari wameshajua how the business goes. Sisi unaweza kukuta tumemleta msanii lakini tayari wao walishakuwa na communication before. Umeelewa? So akija hapa na msanii ukija nakwambia kuna na mshikaji wangu na msanii ambayo tayari tulikuwa tusha record na nini, so tulikuwa tunataka tuna video tumepanga to shoot, naambia no problem. So yani sisi tunakuwa kama naweza nikasema the border to that. So yeah, inawezekana.
Sawa. Yeah, for sure. For sure.
Yes.
Mimi inawezekana. Imefanyika miaka mingapi mpaka sasa hivi Stranded Vibe kuleta wasanii Bongo? Huu ni mwaka ngapi?
Naweza nikasema the first international act ilikuwa ni 2013. I think so, 2013 au 2013 au hapo kwenye 2013 mpaka 15 hapo. Yes.
Kama 9 hivi.
And like 10 years tuseme au 9.
Wow, I see.
Yeah.
Okay, imezalisha vipi sasa? Hii product ikoje baada ya wasanii kuja? Nini ambacho mnaona kina change Bongo?
Kiukweli ni imeleta a lot of changes kwenye upande wa entertainment Bongo. Hata wasanii wenyewe the way wanavyotafuta collabos na nini imewafungua watu, especially hata watu wengine ambao wanafanya events kama sisi. Yani after us kuna makampuni mengi yamekuja ambao pia wanafanya something similar than what we do, lakini sio sawa, lakini similar. Imeweza kuwafungua watu kuona kwamba okay, we can do this na kuweza kubadilisha the entertainment industry. So naweza nikasema tumepave way kwa watu wengine na makampuni mengine ambao pia they are doing the same, na tunaona wasanii wanapata collaborations na nini na mziki unatembea.
Sawa. Mimi naamini miaka inavyoenda mbele tutakuja kufikia hatua basi Stranded Vibe wanapiga show wana wasanii wa kiloko tu.
Yani hiyo kwanza kabisa we have a plan for that. Kuna plan ambayo tunayo kwa ajili ya yani local artists na and so forth. Kwa hiyo hivyo vitu vinafanyika na vitafanyika.
Sawa. Swali langu lingine la msingi sana ambao nahisi la msingi zaidi, nini ambacho mnazingatia kuleta msanii? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, mnachukuaga ratio ya miaka mingapi? Au mkiona msanii kahiti mnamleta, inaweza kafika labda kwa miaka mara tatu, kwa mwaka mara moja, kwa mwaka mara nne, au kutokana na the way wasanii wanavyohiti wale, au nyie mmepanga kila baada ya miezi 6 au mwaka mmoja tunafanya show na mwezi fulani, na kwa sababu gani?
Okay, so fine. Sisi mara nyingi kwa sababu we have a team, we have like the whole, naweza nikasema team yote ya Straight Up Vibes ni it's full of creatives. Yani watu ambao wanakaa chini and then wanafikiria something nice, something creative cha kufanya. Kwa hiyo mara nyingi sisi tukiwa tunaleta wasanii, first of all, you have to see what's trending. Umeelewa? Yani kwamba sasa hivi labda ni aina gani ya muziki ambao una trend, au sio? Na labda msanii gani ana trend. Umeelewa? Na pia vile vile kitu kingine ambacho tunaangalia, waga tunaangalia sana swala la performance. Kwa sababu mara nyingi sisi we like to entertain the people. Tunapenda kuentertain wa Tanzania, sio? Kwa hiyo ili kumentertain Tanzania lazima uangalie vitu vingi as well, performance na nini, hata msanii mwenyewe jinsi alivyo. Na umezungumzia upande wa yani events zetu jinsi tunavyozifanya. So huwaga tunakuwa tuna calendar. Like yani mwaka ukianza tunakuwa tunapanga kalenda yetu kwamba let's say in January kama tutafanya hiki au tutafanya, lakini sisi mara nyingi events zetu huwa tunaanzaga kuanzia March pale. Yani January, February waga tunatulia. Yani February mara moja moja huwaga tuna yes, exactly.
Watu wanahangaika na ada na kodi.
Kwa hiyo huwa tuna sisi wenyewe unajua tunatulia, tunaacha kidogo watu wapumzike. Umeelewa? Kwa sababu huwezi ukiwa unadondosha vitu tu kila mwezi, mambo mengine yanaweza yasiendelee. Exactly. Kwa hiyo sisi mara nyingi huwaga tunaangalia what's trending. Umeelewa? Lakini pia vile vile huwaga sisi tunakuwaga tuna properties zetu. Yani let's say tuna aina zetu za event, au sio? Kwa mfano kama tuna property yetu ambayo inaitwa Mikasa Sukasa. Mikasa Sukasa ni property ambayo ni house party, au sio? Yani ni theme yake ni house party. Kwa hiyo waga tunakuwa tunachukua nyumba And then we change that house inakuwa kama yani exactly, lakini from, ni yani mara nyingi tunakuwa tunafanya outside vibe nini, so kuna aina ya wasanii ambao unaweza ukawaleta to such events.
Kiloko sasa.
Yani local, no, sio local, hata international, kwa sababu sisi mikasa sukasa zetu nyingi ambazo tumefanya tushafanya, kama kuna mmoja tulileta, tukawaleta wale TXC DJs from South Africa. Yeah, exactly. Lakini mara nyingi na tushai kumleta pia Jay Wills.
Tuambie sasa, inafanyika wapi? Tarehe ngapi? Inaanza saa ngapi? Viingilio bei gani?
Actually nimekosea, ni mwezi wa 8, mwezi ujao August, yes, tarehe 7 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Jumapili.
Inafanyika?
Venue ni warehouse. Warehouse ambayo ni old Next Door Arena. Zamani ilikuwa inaitwa Next Door. Pale Next Door Arena tulipofanya Burna Boy, event ya Burna Boy ile. Yes.
Iliunguaga ile au?
Sasa hivi imekuwa yani ishakuwa renovated. Yes, ishakuwa renovated na sisi tutafanya event yetu hiyo tarehe 7, na kiukweli wamefanya changes nyingi sana. There's a lot of changes pale. Ni haitakuwa sehemu tu kwa ajili ya kufanya event, lakini itakuwa ni sehemu pia kwa ajili ya mtu kuja pale ku relax, kwa sababu kutakuwa mbeleni kutakuwa na restaurant, kwa hiyo una lounge nini, yani so yani
Kinyamwezi pale, of course unafahamu.
kabisa kabisa. So watu waendelee kununua tickets. Tickets zipo available kwenye app ya Big Step, ambao Big Step Consultancy ni ndo partners wetu. So tickets zipo available Big Step app, inapatikana Play Store pamoja na App Store. Tickets sasa hivi ziko, regular tickets ni 80,000 na VIP tickets ni 150,000. Yeah. Na kwa ambao watahitaji VVIP tables wanaweza kututafuta sisi kwenye Instagram page yetu, Straight Up Vibes, kutu DM, tunakupa details za tables.
Okay. Before ya kwenda kuzungumza na dada yetu hapo kidogo, labda watu wanakuaga na ile bana we, mtu kama Kizz Daniel tumemwona na ball na watu wengine huku mbele mbele huku.
Yes.
Dau lake labda yani kutua bongo hapo, kwa sababu nyewe inawezekana mnatengeneza mfereji, wanakuja wadau wengine wanachukua, au sio? Mnaweza mkawapa elimu bwana na mkawatonya kidogo. Mwamba kama anachukua dola ngapi?
Kiukweli singependa kutaja figure. Singependa kutaja figure, lakini ni pesa ndefu. Ni pesa ndefu ya. Na pia vile vile sisi Straight Up Vibes sio kwamba yani we don't work as event organizers only. Tunafanya kazi kama agencies pia. Yani kwamba mtu akiwa anataka msanii, sawa, anaweza kututumia, yani you can get an artist through, exactly, through us. Ndivyo ilivyo, yani ni kweli. Umeelewa?
Kwa hiyo mko kama maagent wa wasanii kutoka nje.
Tunafanya kazi kama event planners, we organize our own events, lakini vile vile you can get some artists kupitia sisi kwa sababu we are well connected na nini na nini.
Okay, hivi mimi najiuliza swali moja. Kweli yani tukimchukua labda hapa Diamond, hapa Harmonize, hapa Alikiba, hapa Rayvany, hapa Zuchu, hapa Nandy, hapa nani, hapa nani. Bwana hatujazi.
Tunajaza wapi?
Sasa kwa nini bwana twende huko?
Maana nimekwambia we have plans, tuna plan nyingi sana kwa ajili ya wasanii wetu wa local artists. Yani sio kitu ambacho hatujawahi kukifikiria wala tukifikirii, tunakifikiria. Na ndio maana kwenye events zetu zote ambazo tunafanya always huwa lazima tuweke lineup ya wasanii wa ndani, kwa sababu tunawathamini na tunawajali. Na kingine, hiyo umeona lineup ambayo umeitaja hiyo, hao wasanii uliowataja bei zao sio za kitoto bro, unaelewa eh? Ehe, kwa hiyo sio kwamba kwa vile ni msanii wa ndani ukafikiri kwamba maybe price tag yake. No, wasanii wetu wana price tag kubwa tu. Wao wote, hiyo lineup uliyoitaja babu sio mchezo, ni balaa.
Nyama mwingi. Sawa, tuambie wanasindikizwa, Kizz Daniel atasindikizwa na nani kutoka Bongo?
Okay, tutatoa lineup yetu ambayo it's not, bado hatujaimalizia, lakini lineup ni imenyoka, iko vizuri. So kila kitu tukisha kifinalize and everything will, I think this week or next week, this week mwishoni tutatangaza lineup.
Okay. Umesema swala la tiketi limekuwaje?
Ticket, yes, ticket actually zinapanda. Ticket zinapanda, zilikuwa zimetoka, imeanza 50,000 regular ikapanda to 80,000.
Na ilikuwa ni laki VIP, sasa hivi imepanda 150,000. So nawasihi watu wanunue ticket kwa sababu zitapanda tena.
Okay.
Yes.
So dau refu ni kama ngapi? Table, meza.
Meza zipo. Kwa details za meza mtu anaweza akatutafuta directly through our Instagram pages.
Lakini ya chini kabisa mtu kama yeye ni 50 50,000.
Nani meza? No, hatuna meza za 50,000.
Yaani mtu mmoja. Mtu mmoja yani akitaka kuja.
Mtu mmoja meza. No, meza.
Yaani mtu mmoja akitaka kuingia kwenda kushuhudia show.
Ah, okay, mtu mmoja, yes, mtu mmoja ni 80,000. Sasa hivi ni 80,000. Ticket zishapanda. Yes, 80,000 na VIP ni 150,000.
Hiyo sio VIP 80,000.
Eh?
Hiyo 80,000 sio VIP.
No, hiyo ni regular, lakini ni regular, lakini unakuwa mna enjoy, you have a cocktail table pale, unatulia, unaangalia show.
Unamuofa nini? Achana na cocktail.
Cocktail table yani meza.
Yaani ukiacha cocktail table na vitu kama hivi vingine ambao unamuofa labda mtu akiwa anakuja hapo, tapiga picha na Kizz Daniel,
Ah? Mtu wa regular au wa VIP?
VIP.
No, ni ile kuwa tu maybe kama VIP maybe they might be close to the stage, labda Kizz Daniel anamuona huyu hapa.
Okay.
Yeah.
Nimeona juzi ya Chris Brown akitaka kupiga picha na mtu analipia $1,000, si ndio? Mmeiona hiyo? Sasa nyie kama mnawaleta washikaji kutoka Nigeria ni wagumu sana kwa wanao. Hamjaweka utaratibu labda mdau akitaka kupiga naye picha, lipia hapa au fanya hiki.
Ah, kiukweli hatujaweka utaratibu wa
Sasa utapigaje picha baba?
you never know, watu mbona watu nikujiongeza tu, watu wako wanapata nafasi za kupiga nao picha, lakini sisi kiukweli no, hatujaweka huo utaratibu labda kulipia, no.
Au ajiongeze? Okay.
Yeah.
Introduce dada yetu.
Sorry?
Introduce dada yetu kidogo.
Ah, okay, yes. Anaitwa Marilyn.
Yeye kuongea.
Yeah, Marilyn anatokea Big Step. Yeye ni mwakilishi kutoka Big Step na ni operations manager kutoka Big Step.
Big Step ni kampuni ya kujihusisha na kuuza tiketi. Hebu elezee vizuri.
Okay, Mary, I think, yeah, just explain what Big Step Consultant.
Yes, can you talk a little more about Big Step, right?
Big Step, yeah.
Okay, thank you. Big Step Consultancy deals with travel, hospitality, student recruitment, and visa processing. So we're basically like an agent or business consultant. So we also deal with events and entertainment. Yes. And then we're responsible for the app that is being used for the Kizz Daniel show and other events that will come up. But for now, we're focused on Summer Amplified. So if people want to buy their tickets, they need to download the app from Android, that's Play Store, or iOS for iPhone users. So the app is quite easy to use, but if people do have challenges, there's a number to call there for help. Or just a quick recap of how you can use the app. You download. When you get there, the homepage, on the bottom, there are icons there. So the last icon is your first go. You need to register in order to get a ticket. So after registration, you go back bottom, the first icon on the left, that's your homepage. So there you will see the Summer Amplified poster. Then on the right, there's a green button that you click. It says pay. So when you get to the pay page, there are two options. So like he said, the VIP for 150,000 for now and 80,000 for now, because our prices are prone to change. Then you select the one you want to buy and the quantity, and then you select the mobile money wallet you want to use. So once you click on it, it's an automated system. When you pay, you get a response you've paid. And then on the third icon at the bottom again, you will see where it says your tickets. So after you pay, your ticket will automatically generate on that page. And then that's your ticket to the show. And each ticket is different with a different barcode for each purchase.
Okay.
Yes.
So you guys, you're going to sell the ticket by in terms of dollars or T shillings?
The tickets are in T shillings. Yes.
So bro, nahisi hili ni issue ambao watu wengi waga wanalaumu sana.
Okay.
Sorry, si dada yangu anisikia. Sawa. Swala la tiketi nahisi ni swala muhimu sana. Yes. Nahisi ingekuwa ni rahisi sana mtu alielezee, ana download app kama anavyoelezea dada, unaenda kwenye ya kulia, ya kushoto, unafanya hiki na tiketi ukishanunua ile unakuja na nini sasa? Unakuja na app, unakuja na nini? Si unaelewa vizuri? Yes, nahisi ukielezea vizuri watu yes.
Sawa. No problem. So iko hivi, una download app inaitwa Big Step. Ni Big Step, huachi nafasi. Big Step ipo Play Store na App Store. Ukisha download app, ukisha download pale ikishafunguka itakwambia uregister. Unaani kuregister ni kama unajisajili sasa, utaingiza namba yako, jina lako. Ukisha register Ukishaingia pale chini kuna icons pale utaona ambazo zinakuonyesha home nini. Na ukiingia pale kwenye icon ya home, ukishaingia zitatokea pale posters. Itatokea poster ya event ya Summer Amplified. Yes. Kwa hiyo una tap kwenye Summer Amplified, ukisha tap kwenye Summer Amplified, baada ya hapo ni yani ni inaeleweka, ni rahisi, zitatokea bei za ticket pale. Unachagua, ukishachagua itakupeleka kwenye ile mobile wallet, kama ni Tigo Pesa, ni Airtel Money na nini, itakuonyesha pale, utachagua. Alafu ukishachagua sasa, ukishanunua sasa ticket, utapata message pale. Ukishapata ile message itakuja, kuna barcode itakuja pale, barcode ambayo ile sasa ndo utakuja nayo siku ya event. Ukifika pale kutakuwa kuna booth ya Big Step pale nje, watakuwa wanaelekeza watu jinsi ya kuverify zile QR code zao. Kwa hiyo lazima uje na ile QR code ambayo umetumiwa kwenye simu yako. Ile ni kwa yani kila ticket inakuwa ina ile QR code. Kama ukinunua, let's say umenunua ticket 5, inakuwa kama ni mtu mmoja amenunua kupitia namba hiyo hiyo moja, hizo ticket zote 5 zinakuwa zipo kwenye, zinabebwa na hiyo QR code moja.
Mfano watu wanataka kuchukua meza wako 10. Wanafanyaje? Na kila mtu anatakuwaje aonyeshe?
Okay.
Na nyinyi mtawatambuaje?
Sorry.
Mfano unataka kununua meza wako 10 maybe.
Meza. Aha. Okay, so iko hivi, kuna namba pale kwenye app ambayo kama unataka meza, sawa, unapiga ile namba then unapewa maelekezo ya meza.
Okay, kwa hiyo wanajiorodhesha majina ama?
Yes. Yaani mtu ambaye atakuwa amebook ile meza, yeye kama ni tickets, huyo huyo mtu ambaye amebook ndo atapewa hizo tickets zote. Kwa hiyo nyinyi mtajipanga, mtakuja.
Mtajua mtachaguana vipi. Sawa. Mimi na mimi tumepiga story nyingi sana washikaji kutoka Straight Up Vibe. Ni wadau wakubwa sana wa burudani Tanzania. Na of course wana show yao mwezi wa 8 tarehe ngapi? Tarehe 7?
Tarehe 7 itakuwa ni Jumapili.
Yeah, tarehe 7 Jumapili hapa Dar es Salaam pale Next Door Arena tunaifahamu.
Inaitwa warehouse sasa hivi. So warehouse, yeah.
Warehouse. Warehouse.
Yes.
Zamani Next Door.
Yes.
Zamani Next Door Arena. So vitu vingi tumezungumza, mbali ya kuzungumzia swala la show ya Kizz Daniel. Hii itakuwa ni mara ya pili kama anavyoeleza mshikaji hapa kwamba anakuja Bongo, lakini pia tumejifunza vingi sana. Washikaji wamekuwa ni wadau wa kuwaleta wasanii kutoka nje, wanapata experience, lakini pia ni fursa kwa wasanii wetu kupata kulink up na wale wasanii kwa ajili ya collab na vitu kama hivyo. Unahisi ni kitu gani ambacho unatamani kuzungumza bro, hatujakiongelea hapa?
Mimi nadhani tumeongea mengi, tumeongea vitu vingi sana. Zaidi ni kuwasihi watu waendelee kununua tickets. Pia kuna challenge yetu ambayo tunao kwenye social medias, especially Instagram na TikTok, tuna Buga Challenge ambayo it's going on. So unachotakiwa kufanya ni kucheza nyimbo ya Buga and then kuna hashtag pale ambayo ni Buga Challenge na Buga this summer. So unatutag sisi Straight Up Vibes pamoja na yana.
Alafu
Baada, so tutachagua washindi ambao watapata tickets za VIP.
unaona?
Tickets zipo available, ticket 5.
Okay.
So tutachagua washindi and then tutawapa hizo tickets.
Mbona chache bana?
Yes. Eh?
Mbona chache
5 mbona nyingi kabisa hizo?
bana? Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Brai. Mimi nahisi tumepata madini mengi sana kutoka kwa wanetu. Cha msingi ni kuhakikisha tarehe 7 mwezi wa 8 unakuwepo pale kwa ajili ya kushuhudia show kubwa kabisa ya Kizz Daniel.